Siku chache baada ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Amolo Odinga kulalamika kwamba mazungumzo ya pande mbili hayafai kuhusisha bunge pekee, timu ya pande mbili inayomwakilisha yeye na mheshimiwa mkuu wa nchi Rais William Ruto imefanya makubaliano mapya. Kulingana na duru za habari, timu hiyo imetulia katika mfumo mseto ambao utaona pendekezo la Raila Odinga la mchakato wa bunge la nje kufanyika. Haya ni maendeleo makubwa ambayo huenda yataambatana na yale ambayo kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya alipendekeza, kwani yatawapa wadau wengine ambao si wabunge nafasi ya kutoa maoni yao. Ilitambua kuwa bunge linaweza kuwa na jukumu. Tulikubaliana kwamba tutashirikisha bunge inapobidi, lakini la sivyo mchakato huo kimsingi uko nje ya bunge. Nikinukuu mbunge wa eneo bunge la Rarieda Mheshimiwa Otiende Amollo, mmoja wa wenye viti wenza wanaomwakilisha Raila Odinga, aliambia Star Jumatano. Pia alisema walizuia utawala na William Ruto dhidi ya aina yoyote ya ushirikiano rasmi ambao ungesababisha vita vya kisheria ambavyo vitaishia kutilia shaka mamlaka ya kamati ya pande mbili. Walisema kuwa walikubali kufanya mazungumzo hayo kuwa rasmi, lakini nje ya mipaka ya mtendaji, kwa vile hawakutaka kujikuta katika kesi kama hiyo ya mahakama kama mpango wa madaraja ya ujenzi. Hili hapa ni chapisho la The Star mtandaoni. Ruto Raila bipartisan team settles on hybrid route. This will involve a blend of both parliamentary and extra parliamentary processes.